Swali la mwisho, sheria ya dini ya Kiislamu kama wanavyosema watu wa fiqh, jaat ash-shari'atu al-islamiyya lijalbi al-masalih wa takthiriha wa dar'i al-mafasid wa taqliliha. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi katika yale mambo matano: mali, dini, nafsi, akili na kizazi. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuleta maslahi kwenye hivi vitu vitano, wa takthiriha, na kuyafanya kuwa mengi, wa dar'il mafasid, na kuzuia madhara na mafsad, wa taqliliha, na kuyafanya kuwa ni machache. Kwa maana ikishindikana kuondoa mafsad, basi tuyafanye mafsad yale yawe ni machache. Sasa ikiwa sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuleta maslahi na kuyafanya kuwa mengi, na kwa ajili ya kuzuia mafsadi na kuyafanya kuwa ni machache yale ambayo yameshindikana kuondolewa, tunawauliza watu wa maulidi, haya maulidi haya ni katika masalih au ni katika mafasi? Kama ni katika masalih, basi inabidi tuyafanye yawe mengi, na kama katika mafasi, basi tuyache, kwa sababu hayana faida. Na ikiwa utasema ya kwamba maulidi yana maslahi na yana masalih katika sheria ya dini ya Kiislamu, sisi tutakurejesha wewe katika zile daruriyatul khams, kwamba ikiwa maulidi ina maslahi, maslahi yake yanarudi wapi? Katika dini au katika mali au katika nafsi za watu na akili zao au kwenye nasab? Inarudi wapi maulidi? Maslahi yake yanarudi wapi? Haya ni maswali muhimu mno ambayo sisi tunaelekeza kwa watu ambao wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kile inapoingia mfungo 6 mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 12. Haya maswali haya hawatoweza kuyajibu, na wakishindwa kuyajibu, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu ya kwamba hao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah.